Ya, ni kweli nilipata taarifa mida ya saa 10:30 kwamba wameshikiliwa na polisi. Kwa hiyo hizi zilikuwa taarifa rasmi, kwa sababu leo waliitwa kwa ajili ya mahojiano na kuendelea kufanya uchunguzi ambao walikuwa wanaufanya polisi, kwa sababu walikuja before, wakaja tena siku nadhani mbili tatu zilizopita, na leo tena wamekuja. Kwa hiyo nilijua tu ni uchunguzi kama uchunguzi mwingine, lakini sasa nilivyokuja kuona simu zao na wao kunitaarifu kama wamekamatwa, ndipo nikaamua sasa kuja kituoni. Lakini tumefika kituoni, tunashukuru ushirikiano wa jeshi la polisi. Wakasema tu nilikuwa ni taratibu za kiuchunguzi na kuna mambo fulani fulani, kwa sababu hao ni watuhumiwa, wakataka kuwa detain wasitoke. Kwa hiyo sisi tukawa tumewaomba, kwa sababu hili ni kosa ambalo lina dhamana, tuweze kuprocess dhamana. Unajua kuna makosa ambayo hayana dhamana na kuna kosa la kugushi ni kosa ambalo lina dhamana. Kwa hiyo tukafanya taratibu za dhamana, hatimaye wametoka kwa sababu tumeshapata wadhamini, wamewadhamini na sasa wametoka wako nje. Kwa hiyo ni kweli walishikiliwa, lakini sasa wameshatoka kwa dhamana.
Walishikiliwa kwa sababu zipi? Jeshi la polisi limetoa sababu gani za kuwashikilia?
Binafsi sijapata kujua exactly sababu ni zipi, lakini unajua kwenye muda wa uchunguzi kama huu na pale ambapo kunakuwa na mambo ya kijinai kushikiliwa ni kitu cha kawaida. Kwa sababu polisi wanakuwa wanaamini au wanakuwa na sababu moja ama nyingine ya kuwashikilia. Kwa hiyo sababu kimsingi siwezi kusema ni ipi haswa, lakini kwa sababu hayo ni moja ya majukumu yao, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wanapotekeleza majukumu yao, kwanza tunawasaidia kutekeleza majukumu yao, tunawapa muda wa kufanya uchunguzi wanaotaka. Kama wanataka kufanya mahojiano, tutawapa nafasi ya kufanya mahojiano, lakini baada ya hapo sasa wakishamaliza vitu vyao, na sisi kuna taratibu za kisheria ambazo zinaturuhusu kuweza kupata dhamana. Kwa sababu sisi tunawapa ushirikiano wa uchunguzi na wao wanatupa ushirikiano kwenye kutupa dhamana, kwa sababu ni haki ya msingi hao kupata dhamana, na kwa sababu kosa lao lina dhamana, ndio maana leo wako au muda huu wako nje kwa ajili ya dhamana hiyo.
Kuna masharti yoyote polisi wametoa kwa wateja wako?
Masharti hapana, nadhani ni masharti ya kawaida tu, kusaini zile nyaraka za dhamana kwa wadhamini na vitu vingine, kuhakikisha document na vitu kama hivyo, lakini nadhani kitu kikubwa na cha msingi ni wao wanahitajika kuwa wanakuja kuripoti kila baada ya muda fulani kwa ajili ya wao sasa kuendelea na mambo yao ya kiuchunguzi, huku tukisubiri sasa kuona kana kwamba shauri litaenda mahakamani au kipi kitaendelea. Kwa hiyo sisi kwa sasa hatuna cha kufanya, tutahudhuria kadi ambavyo au wateja wangu watahudhuria kadi ambavyo wametakiwa. Mwisho wa siku sasa polisi wenyewe ndo watakuja na kile kitu ambacho wanaona ni sawa. Kama itaenda mahakamani, tena mahakamani. Kama kutakuwa na vitu vingine, basi tutakuwa tayari pia kuwapa ushirikiano polisi, kwa sababu ni chombo cha serikali chenye kazi hizo za kiuchunguzi na kinacholinda amani na kuzuia uvunjifu wa sheria.
Pengine kuna chochote ambacho sijakuuliza na ungependa msikilizaji wa Sports Extra akisikia kutoka kwako?
Hapana, nadhani kikubwa tu wote tuwe na utii wa sheria na tuwape ushirikiano polisi wanapofanya kazi zao. Ni chombo huru cha haki, kiacha mambo mengine na vitu kama hivyo, lakini hicho ndio chombo chetu, na sisi kama mawakili, maafisa wa mahakama, tuna wajibu wa kuisaidia mahakama, lakini pia kuwasaidia polisi kwenye uchunguzi. Tunawasaidiaje? Tunawapa muda wa kufanya kazi zao na sisi wanatupa haki zetu. Kwa hiyo hakuna kingine, wananchi tu waendelee na majukumu yao. Hizi ni kesi kama kesi zingine ambazo zimempata labda pengine mtu maarufu kwa sasa, ndio maana inakuwa ina trend sana, lakini ni vitu vya kawaida tu.